Tukielekea Samburu ni jamii inayoadimika, hata jina lao ni geni kwa wengi. El-Kununu wanapatikana Marsabit na Samburu. Carol Nderi alikutana na jamii hii huko Samburu na kubaini kwamba wao ni wahunzi tangu jadi na hutegemea pakubwa kwa uundaji wa vifaa kama vile mikuki, kengele za ng'ombe, panga, mapambo na hata vifaa vyovyote vinavyotumia chuma.
Ni watu wanaoishi kwa uchochole na katika hali ya kutamausha baada ya miaka na mikaka ya kutengwa na watu kutoka jamii yao, na wala hawahesabiwi kama watu wenye mchango wowote au wenye uwezo wa kukuza maarifa. Kutana na jamii ya El-Kununu. Maana ya neno hilo El-Kununu ni mhunzi au ukipenda blacksmith. Katika itikadi za jamii za wafugaji, watu wa El-Kununu hutegemewa kwa uundaji wa vifaa kama mikuki, kengele za ng'ombe, panga, mapambo na vifaa vyovyote vya chuma. Lakini licha ya hilo, wanachukuliwa kama watu kutoka tabaka ya chini kabisa, na jamii za Samburu na Rendille hujitenga na El-Kununu licha ya kuwa wanazungumza lugha moja. Hata kuna dhana kuwa ukikutana na El-Kununu asubuhi au kutaja neno hilo El-Kununu, mambo yatakwendea segemnege siku hiyo.
Anachukua kama umbwa matakataka kama chafu.
El-Kununu wanapatikana Marsabit na Samburu, na kutokana na ile hali ya kubaguliwa, wengi wamekosa sauti ya kujiwasilisha na kusalia nyuma katika mambo yote.
Mimi nasikia watu wengine anasema siwezi kunywa maziwa ya El-Kununu, na mimi hajajua kama ni nini iko ndani hapo, kama tu kusarau mtu.
Lele Kumani ni mmoja wa wale wachache wanaoweza kujieleza kwa Kiswahili hata usitaje Kiingereza. Hawajasoma. Kina mama hujishughulisha kwa kutengeneza fagio hizi kutoka kwa mti wa doom palm unaokua katika sehemu kame, na ufagio mmoja unauzwa kwa shilingi 20. Hazitoshi kukimu mahitaji ya familia. Ubaguzi huu umekithiri kiasi kwamba Wasamburu halisi hawawezi kumwoa msichana wa El-Kununu, na wengi hawajaolewa licha ya kuwa na watoto. Wanaume nao hujitosa kwenye uhunzi, siku nenda siku rudi, kazi ni hii, kazi inayowafanya kudharauliwa licha ya kuwa vifaa hivi ni muhimu sana katika jamii zote za wafugaji.
We should try to open markets for them and maybe try to build their capacity to form groups.
Naam, licha ya unyanyapaa unaowakodolea macho kina mama hawa kutoka jamii hii ya El-Kununu hapa Merille Marsabit, wameamua kujitosa kwenye fani wanayoielewa zaidi, ambayo ni kutengeneza vifagio hivi kwa umakinifu mkuu na kuvunia jasho lao. Carol Nderi, KTN, Samburu.